Sawa. Bana, niko na Akili 5000. Hem, tupe shoti hapo. Namna baba ameugusa. Bana, ile vazi linaitwaje?
She, unauliza na kaa chini, chini, chini. Nakwambia chini.
Basi niwe radhi mimi. Niwe radhi.
Unauliza naitwaje? Nguo ya jeshi unauliza naitwaje?
Jeshi la Yanga.
Hii nguo inaitwaje? Jeshi la wananchi. Unauliza inaitwaje?
Niwe radhi kaka.
We jamaa, au nikunyang'anye mic? Tena mimi captain, unaona nyota tatu hizi? Au hujaona? Kuwa na heshima kijana.
Sawa, sawa.
Nimekusamee.
Sawa, asante. Akili, leo mnakwenda kucheza dhidi ya Mazembe hapa. Hicho ulichobeba ndo cha kwenda kuwalipua?
Hivi ni vifaa vya hamasa tu. Umenielewa? Mchezaji anapotuona namna hii, watu wenye mapenzi mema, wenye mahaba wanapotuona namna hii, wanajitolea kwa asilimia kubwa sana. Yani wakishaniona niko designing namna hii, moja kwa moja inawaingia kichwani kwamba kuna mtu amejifanya namna hii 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 ili tuweze kupambana ndani ya pichi. Kwa hiyo vyote hivi unavyoviona kama hivi
Bendera, begi, mfano wa mlipuko hapo.
ya ni sehemu tu ya hamasa, ni sehemu ya kuwaalika ndugu zangu wengine waje tu enjoy, ni sehemu ya kuonesha ni kiasi gani kwamba tunaipenda hii timu, ni sehemu ya kuonesha kiasi gani kwamba tunataka maendeleo ya hii timu, ni sehemu gani tunaonesha kwamba hii timu ina watu, ni sehemu gani tunaonesha kwamba tunahitaji ushindi. Umenielewa vizuri? Ndio maana tunajitokeza kwa namna ya tofauti. Unaona wengine wameshakuja na vibuyu, wengine watakuja wamejitanda kama waganga wa kienyeji, wengine kama malaika. Yote hayo ni mapenzi.
Mkishike hicho.
Mimi ni askari, siruhusiwi.
Hicho kina nini shehe? Njoo karibu hapa tuongee na Akili.
Umeona mambo hayo? Tawile baba, tawile.
Hiki bwana kibuyu hiki.
Tawile.
Hiki kibuyu nimeachiwa na babu.
Tawile. Oya, semeni tawile.
Babu yangu ameshafariki.
Tawile.
Aliniachia urithi mkubwa sana. Na mimi urithi huu nauendeleza. Sawa, nimekuja na hiki kibuyu kutoka nacho Morogoro, nimesafiri kutoka Morogoro kuja hapa.
Tawile.
Sawa, na nataka kuhakikishia mashabiki wa Yanga kwa siku ya leo tunashinda.
Tawile.
Sio tu kushinda, tunashinda kwa kishindo. Niaminini mimi nawaambia.
Bana, kuna bomu, kuna kibuyu, hali hapa ni tete.
Umeona yote haya ni mapenzi. So mtu anapoacha shughuli zake anakubali kubeba vibuyu, wengine watajichora, wengine kama hivi. Si kwamba ni wajinga, wanahitaji hamasa, wanahitaji vitu vizuri kwa ajili ya mapenzi yao. Mapenzi yao, mapenzi ya shabiki ni kuona timu inashinda, timu inapata matokeo mazuri, ni kuona timu ina wachezaji wazuri na kadhalika. That why umeona tumejiachia namna hii.
Sawa, mimi naomba hiyo chomoa ushike hiyo. Hiyo mtoto wewe naomba. Au kama vipi nikusaidie wewe kaa hivi, mimi nakusaidia.
We raia utashikaje? Utashikaje?
Anachomoka lenyewe.
Hii inakaa hapa kwa sababu nikiona ndege yoyote ya wahalifu nachomoa tu chap. Nikiweka hapa baba, nikiachia, Mazembe anakufa ndani humo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hapa una seti, mfano nikitaka kuilipua hii kamera sekunde tu. Umeelewa baba? Kwa hiyo msiogope, hii ni kwa ajili ya Mazembe. Na leo tutaonesha kwamba hii ndiyo Yanga, na Yanga ndio yenye mashabiki wengi Tanzania, na Yanga ndiyo timu ambayo ina mashabiki ambao ni influencers wengi kuliko timu yoyote Tanzania.
Sawa, bana, kwenye bendera yako hapo kuna picha ya Rais Engineer Hersi, Rais wa Young Africans.
Matajiri wetu hawa.
Jana tulikuwa naye kwenye jogging ambayo alikuwa anaifanya asubuhi saa 12 tukamaliza mpaka mida ya saa 4, saa 4, saa 5 hivi. Ndugu yangu Soja, sikukuona.
Unajua sisi tulikuwa na shughuli za amani. Kwa sisi tulikuwa tunalinda, usingeliweza kuniona lakini nilikuwepo.
Okay.
Sisi tulikuwa tunalinda wananchi wafanye jogging kwa amani bila bugza.
Ungetoboa?
Sasa mwanangu mimi nimesoma Cuba, depo ya Cuba huko naijua wewe. Depo ya Cuba unaijua? Mimi nimesoma huko babu, sisi tulikuwa sio nakimbia kwenye tambarare, sisi tumekimbia hadi kwenye moto Cuba huko. Kwenye moto mwanangu napita, tunapita juu ya maji cha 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 na buti zetu kama Yesu alivyotembea juu ya maji. Nacheza nini?
Sawa. Tumalize. Mazembe leo amna anakufa goli ngapi?
Bana, Mazembe amna mbili.
Mbili tuna uhakika nazo.
Wengi mnakwamia mbili hapo.
Yani mbili kabisa tuna uhakika nazo. Hatutakubali, hatutaruhusu wala hatutaelewa Mazembe aondoke na alama tatu. Hatutakubali.
Ikitokea kama kile ambacho kimetokea jana.
Kwani sisi wao? Sisi sio wao. Jua kutofautisha sisi na wao.
Donda lawe, sisi tunakuja ya kwetu. Usituruhishe kabisa na sisi na Yanga nao. Yaani ile ni makolo. Sawa? Hii wazee wa kazi. Mambo moto wa gesi. Yaani sisi hatupoi. Mwanzo mwisho. Aishi mpaka aishe. Dakika 90 hapa ndio.
Bwana washia.
Oya, tuimbe nyimbo moja hivi. Sisi si wanajeshi?
Ndio.
Tunaimba na hapa naahidi mbele za Mungu, Yanga yetu tutailinda mpaka mwisho. Si mnaelewa eh? 1 2 3 1. Na hapa naahidi mbele za Mungu, Yanga yetu tutailinda mpaka mwisho. Hatari sana.
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.